5 ya wasanii wa kike. Hapa sasa niwe serious kidogo. Niwe serious sasa kama daktari. Top 5 ya wasanii wa kike Tanzania wanaovaa vizuri kupendeza. Maana kuna kuvaa kustiri mwili na kuvaa kupendeza. Ukijijua we ni star, hii inakuhusu. Hii hapa inakuhusu. Hey.
Naomba Zuchu awe wa mwisho.
Hey, mai.
Basi wa pili kutoka mwisho.
Nalo neno
Basi wa tatu kutoka mwisho.
Kwa nini sasa unipangie?
au asiwepo kabisa.
Kwa nini unipangie?
Basi wa pili. Haya, wa kwanza. Endelea.
Twende kazi.
Mimi bwana, nafasi ya tano kwangu mimi naanzia tano kuja juu. Nafasi ya tano nampa Nana Dollz.
Woo!
Yes!
We.
Hey, Nana Dollz. Nana bwana, ukimwangalia ana good looking. Kama nimepatia jamani.
Yeah, of course.
Good look.
Ana good look eh?
Eh.
Ana muonekano mzuri sana, binti mmoja mzuri, ana mwili ambao akivaa nguo yote haikatai ndani ya mwili wake. Yaani ni binti ambaye tuseme tu amejaliwa, ana rangi nzuri, ana kasura kazuri, afu hadi maongezi yake, unajua wale wanawake wanaongea kwa stara eh? Hata kama ni rafiki unamuona kabisa huyu binti amelelewa vizuri, anaongea vizuri.
Ushaibiwa wewe.
Anaongea vizuri. Unaweza ukatoa hata account na password za benki ukamwachia.
Ehe.
Kujengoa lile jumba sio kazi ndogo jamani. Katumia, ana vigezo vingi. Ana haki ya kuwa na lile jumba. Ana haki. Huyo hapo nafasi ya tano kwake Nana Dollz. Nafasi ya nne.
Dunia haina huruma eh.
Haina huruma jamani.
Dunia haina huruma eh.
Ole wako. Ole wako.
Bwana, nafasi ya nne, acha sasa nichanganye wembamba na vibonge. Unajua kuna vibonge pia.
Chagua namba 4, namba 4.
Si ndio namba ya nne nachanganya vibonge na wembamba.
Eh. Tupe tupe tupe. Mbona jitetea?
Mimi namba nne nampa Jacqueline Wolper.
Sema wewe.
Woo!
Jacqueline Wolper, yes, mnene.
Okay.
Watu wanene mnawaacha, mnawasahau. Wolper anavaa kwa nini Wolper? Wolper anapenda mavazi yake, japo wengi mtastaajabu kwa nini nimemchagua Wolper. Wolper anavaa stara. Mchunguzeni Wolper toka amekuwa mama, labda unajua ukishakuwa mama, zamani alikuwa anavaa viguo vya ajabu ajabu, vitopu, mara ma stocking huku, kitukulu wawekee hapo waone stocking huku na skuna na nini, kwa sababu ilikuwa inamruhusu mwili wake unamruhusu kuvaa vile. Alipojitambua kwamba mimi ni mama, watoto wananiangalia, hivi vitu vinabaki, akaamua kubadilisha mwenendo wake, japo ashindi kwenda Uturuki kwenda kutoa tumbo, si kufanya nini kama wanavyodai watu. Aliona ya nini? Kwa nini nisibaki kuipa heshima?
Analea bwana huyo.
Ndio analea, ndio analea.
Analea, akipata mpya tu atabadilika.
Wolper sio hivyo. Wolper, baki hapo hapo kwenye maparashuti yako. Baki hapo hapo kwenye kukata nywele na kutia rangi. Unapendeza sana. Mimi binafsi unanikosha kwa sababu watu wengi nikitembea tembea hivi wanakuzungumzia vizuri kutokana na mavazi yako unayovaa. Wolper umekuwa mpaka sema Wolper. Wolper umekuwa ni msanii wa kuigwa, kioo cha jamii kama mama mwenye watoto wawili, msanii ambaye unaweza ukatoka popote pale ukaonekanika.
Ila kweli.
Wolper, unanikosha siku hizi na mavazi yako ya stara stara stara.
Mwembamba.
Tuje kwa wembamba. Nafasi ya ngapi hiyo? Nafasi ya tatu. Nafasi ya tatu kwa mwembamba, mimi naomba nafasi ya tatu nimpatie roho ya Billnass, Nandy.
Ah.
Of course. Nandy nafasi ya tatu inamuhusu sana. Sana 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 sana. Nandy, kiukweli Nandy anajua thamani yake. Nandy anavaa kistar. Nandy arudi nguo. Nandy ananukia. Nandy mzuri. Nandy nikielezea sifa za Nandy sitomaliza hapa sasa hivi, lakini jua ya kwamba Nandy anajua kuipa heshima brand yake. Nandy kwanza anavaa vitu OG, avai fake siku hizi. Amejitenga kabisa kwenye mambo ya mapochi ya Kariakoo, no ataki.
Anasafiri zake, anaenda kuchukua mikoba yake OG kama minne mitano, anaweka ndani, viatu vyake OG, nguo zake safi. Siku hizi kamwambukiza mpaka mume wake na mwanaye Nandy.
Nani anavaa feki sasa?
Salute.
Tuendelee.
Nandy salute. Tuseme kwamba wasanii wengi wote mumwige Nandy. Kama Mungu akujalia kitu, usiige kitu ambacho huna. Ndugu yangu, utadondokea pua. Nafasi ya pili, haya, nafasi ya pili ndio kwa Kibonge au Mwembamba?
Twende wa kibonge.
Mwenyewe.
Nafasi ya pili kwa Kibonge, jamani, naombeni nimpe Kajala Masanja.
Asante studio.
Acheni nimpe Kajala Masanja.
Yeye cha upole.
Huyu cha upole. Kajala ni mpole. Anajua kuzungumza na watu. Hata unajua ana mkono wa birika, sio mchoyo.
Ana mkono wa birika.
Alafu pia hata kama akufahamu, leo hii umemuona ukakuona kwa mara ya kwanza, atakuchangamkia. Alafu baadaye ndo atamuuliza kwa pembeni yake, kwani yule ni nani? Umeona hizo? Alafu anavaa kutokana na mazingira ambayo yeye yupo. Kajala sio mtu wa kupenda vitu vingi muda mwingi kwa sababu yupo mazoezini.
We. Sio kuna vitu vingi zile swimming costume.
Of course. Ndio maana kwamba hivi Kajala anavaa kutokana na mazingira. Kama yuko beach atavaa kibeach. Kama yuko mazoezini, kwa sababu muda mwingi tunamuonaga yuko mazoezini. Kwa hiyo anabadilishaga sana nguo za mazoezi sana. Akitoka anajua avae nini. Kajala hongera sana, unanikosha na mavazi yako. Ila
Akiwa na Harmonize pembeni basi mwa.
akiwa na Harmonize ndo anapendeza zaidi. Nafasi ya kwanza kwangu mimi hapa ninafunga, nachukua minyororo yote natupa baharini huko, mwenye kupata apata, anayekosa basi atapata siku nyingine. Nafasi yangu ya kwanza.
Ehe.
Mtasema oh, sijui niko niweke maani hapa hivi.
Utajijua mwenyewe, ushazoea rushwa wewe.
Kashakula rushwa.
Nafasi yangu ya kwanza inaenda Zanzibar
Mjumbe. We.
kwa msanii wa kike Afrika anayefanya vizuri.
We shika adabu yako.
Sasa jamani, mbona sijataja?
Amtaje.
Labda nataka kusoma BBJ.
Ah, ndio hicho. Baby J oyo.
Nafasi ya kwanza imeenda kwake Zuchu, roho ya Diamond.
Toka. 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 Toka.
Hii mnanipangiaje?
Toka. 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 Kazi imekushinda. Toka. Kazi imekushinda.
Kazi ishamshinda wewe.
Nafasi ya kwanza inaenda kwa The Cutie. Toka. Toka.
Unanipangia zamu yangu.
Yaani wa kwanza nani?
Karudisha bao.
Wa kwanza nani?
Bao umerudisha.
Nimerudisha bao.
Bao umerudisha.
Nafasi ya kwanza kwake Zuchu.
Kwangu mimi tunafahamu hadhi ya mapenzi kwenye mioyo ya wale wapendanao, lakini sisi kama wambea, sisi kama watu wa habari, jamani, kuna zile kapo ambazo wambea wenzetu zinawakosha mno, zinawagusa mno. Nikwambie, namba 5 Kusa na Auntie Ezekiel kwa sasa tayari wana watoto wawili.
Asante, asante, asante.
Thank you.
Gegelegele.
Hawa wanaoshangilia ni wapambe, sipati kuwaambia. Kwanza show inaanza, wanacheza upatu kwa Mama Kuki. Wote wawili hao, Mama Kuki na mimi nitakuja. Hiyo ni namba 5. Lakini wote 9, 10, namba 4. Wanasema wameachana, lakini siku yoyote huenda wakarudiana. Ama bwana, wangestahili kushika hata nafasi ya pili, kwa sababu Harmonize akimsogelea Kajala
Asante.
Wewe.
Thank you.
hata mita 5 tu, nchi nzima inasimama. Watu wanawapenda na wamekaa kwenye nafasi hii hapa ya 4 kwa sababu uhusiano lao mara linakuwa mara linavunjika. Yani siondoke, nakuja kukupa nafasi ya 3. Penzi la Miss Tanzania mwaka 2006 Wema Sepetu na mwanamuziki Whozu. Kiukweli awali kila mtu alikuwa anajiuliza, lakini trust me, hawa watu wanapendana, wanaelewana, wanaheshimiana na miaka inazidi kusonga. Nilikuwa moja kati ya watu ambao nilipata bahati ya kuzungumza na mama mzazi wa Wema. Alikemea kabisa mahusiano yao, akasema kwamba kwa nini Whozu anakaa na mtoto wangu yani kwa staili hii, hata kama yeye ni mume bora basi amuoe nijue, nina mkwe halali.
Basi kama yeye ni mume bora, akakae na Wema nyumbani kwake. Kwa nini anaishi nyumbani kwa Wema? Yeye Whozu timu yake, kwa mujibu wa mama Wema. Sisi tena si ndo ambea, lolote litakalokuwepo sisi tunalipokea jamani. Whozu na Wema, baada ya malalamiko ya mama Wema, ndio kwanza mkoko ukaalika maua.
Waoane bana.
Waoane.
Waoane.
Haya, tangazo tangazo, Whozu na Wema. Madaktari wa ICU wanawashauri muoane.
Whozu oa.
Eti jamani, Wema umevaa shela pale. Nani anamuitaga nani? Anamuitagaje Whozu?
Shibaba
Simba.
Shibaba na shimama.
Kuna video moja hivi alikaa kwenye kochi akawa anamuitaje? Si nani eh?
ana majina mengi, Wema anajua kudeka.
We.
All the best kwenu, mmeshika nafasi ya tatu. Nenga, Billnass na Nandy.
Asante.
Tonge nyama.
Nyama.
Kwa heshima waliotuonyesha hadharani, wakatualika tukala nyama, ubwabwa. Kiukweli kabisa watu walipaswa wapate nafasi ya kwanza.
Yes.
Hawana drama nyingi kwao, yani ni vitendo, matendo, kuheshimiana, vitendo, matendo, kuheshimiana. Na wamebarikiwa mtoto mmoja, Billnass na Nandy. Walifunga ndoa, mahusiano yao wenyewe kama mnavyoyaona, ila Nandy anavaa bwana. Wewe unadhani kapo namba moja ni ipi? Inasemekana wameoana, wengine wanasema hawajaoana. Inasemekana wameoana, wengine wanasema ameachwa Zuchu kwa talaka moja, wengine wanasema ameachwa kwa talaka tatu. Wewe Bwana Juma unasemaje?
Ameolewa.
Wewe Bwana Kamanda unasemaje?
Oh my. Hawaja hamna fekelo.
Wameoana ndoa teke teke.
Wewe unasemaje?
Kwenda. Hawajaoana.
Mwacheni mama Kijasho.
Mama Kijacho eti mai.
Of course.
Wallahi mimi nachukua kipimo namtafuta kwa wakati wangu nitampigia.
Asante.
Mimi sitaki mbambamba. Hizo ndio options ambazo zinatoka kwenye uhusiano la Diamond Platnumz na Zuchu. Na hapa kwetu wameshika nafasi ya kwanza.
Asante.
Kapo ambayo kiukweli inawaumiza vichwa sana Wambea, na Wambea wanaifuatilia mno ni ya Zuchu na Diamond Platnumz, na ni kutokana na kwamba wengine wanasema wameoana, wengine wanasema hawajaoana, wengine wanasema ameachwa kwa talaka tatu, wengine wanasema hajaachwa na ameachwa kwa talaka moja. Na si kwa washabiki tu, hata familia. We unaambiwa tangu Nasibu aandike, alituahidi sisi watu wa habari kwamba atarejea kutuambia alioa, lakini nini kilimtokea mpaka leo hii anasubiriwa. Na hivi juzi kati unaambiwa Diamond kambeba Zuchu juu juu, kitukulu waonyeshe. Haya, we mpenzi wako ukimwangalia unaweza ukambeba au yeye akakubeba. Niite mtoto wa Jese, Maimartha wa Jese kwenye Dozi. Wenzangu wanapata, usiondoke.